Ni hayo tu. Tukaenda katika hadithi nyingine, hadithi ya nne, wa an Abi Ali Suwaid ibn Muqarrani radiyallahu anhu qala, amesema qala laqad ra'aytuni sabi'a sab'atin min bani Muqarrin ma lana khadimun illa wahidatun latamaha asgharuna faamana Rasul sallam an tu'tiqaha wa fi riwaya sabi'a ikhwatin li. Anahadithia huyu mmoja katika mabwana katika masahaba anasema tulikuwa sisi, laqad ra'aytuni, yani sisi tumejikuta tukikuwa sabi'a sab'a min bani Muqarrin, yani tulikuwa sisi vijana saba, watoto saba, watu saba. Halafu malana khadimun, hatukuwa na mtumishi. Unajua khadimu? Khadim ni yule mtumishi wa ndani, tumeelewana? Yule ambaye anafanya kazi, mwanamke. Isipokuwa illa jariyatun saghiratun kanat takhdimuhum, kuna kiji mwanamke kidogo ndio kilikuwa kinawatumikia watu saba, awapikie chakula, awapakulie, awaekee, kisha aondoke tena akachukue nini sahani aondoe, ende sahani zile azikoshe azirudishe, ende akafagie, akaweke vitu sawa. Kutwa anatumika kuwatumikia watu wangapi? Saba. Na haya mambo wakati mwingine wallahi majumbani mwetu tunaona madogo, lakini siku moja tu itokee wewe kama una watoto wako watatu au wanne, mke aondoke, halafu wewe ndio ujifanya sasa unawahudumia wanao, hapo ndio utapojua uzito wa kuhudumia nyumba. Tumefahamiana? Maana wakati mwingine mtu anapoulizwa, anapoingia nyumbani akakuta chakula bado, anaanza kufoka, puzi mtupu, hamna kazi yote, huna moja unalolifanya, hana moja unalolifanya. Hebu siku moja jaribu kuchukua nafasi yake uione kazi. Asubuhi uamshe watoto, uwashughulikie watoto wale, wapige mswaki, wasali, wavae nguo, hizo nguo zimeshapigwa pasi, utafute vitabu vyao vya skuli, mabegi yao uangalie, uangalie usafi wa nguo zao, na halafu wavae, na uhangaike kuhakikisha wameingia ndani ya gari ama wamekwenda skuli, halafu ushughulike kuwatafutia chai. Haya mambo yende mpaka saa adhuhuri, chakula cha mchana mpaka jioni, halafu uje useme kama wanawake hawana kazi. Utaingia wazimu kwa siku hii moja, utaingia wazimu, wallahi utaingia wazimu. Maana wakati mwingine hata unataka ukate chungu, basi unauliza kisu kiko wapi? Kisu kiko wapi nyumbani kwako? Hata kisu kiko wapi? Wenyewe hawapo. Wenyewe kina nani? Na wewe ndio mwenye nyumba yako. Hivi mnaosha vipi ile jiko? Ala. Umeelewa? Mzigo wa mwenzio, Kiswahili nasema mzigo wa mwenzio ni nini? Kanda la usufi. Unaona nyepesi kabisa kwa mwenzio. Lakini siku moja hebu jaribu uvae viatu vyake, yale mambo uyachukue, utaona hata chai itakushinda kupika shekhe. Utaweka maji, utainjika maji katika jiko, halafu ushughulike mengine, ukija maji yote shakauka. Jaribu kama unabisha, jaribu utaona. Ama utaweka sufuria, utake kupika ugali, mwisho wako utakuja kupika uji, maana umepitia maji mengi, unga mdogo, unga kidogo. Au utawapikia watoto baada ya ubwaba nini wali, utawapikia ubwaba au uji wa mapande, halafu unalaumu, mambo ilikuwa tukufanya zamani. Zama zipi ulikuwa kufanya wewe? Ukweli jamani, ndugu zangu, wanawake wanafanya kazi, basi sikwambie mtu ni ngumu kama mwanamke mwenye kujitambua, lakini maana tuna wanawake wetu wa kisasa hao, Mwenyezi Mungu awasaidie. Hao wa kisasa Mungu awasaidie, maana ile kugusa sufuria hawezi, kwa sababu kucha kabandika, akigusa zitatoka. Kwa hiyo yeye kakaa ni yule kuamrisha tu, dada dada lete, dada kafanye, dada hivi, dada tia chumvi, dada si katika kadha kadha kadha. Sasa chumvi je iwe nyingi, umwambie mbona imekuwa hivi? Huyu mtoto nakwambia mie.
Mtoto vipi mama, na wewe ndio responsible wa nyumba hii? Yule ambaye ana mikono yake saa zote iko hivi, utafikiri mzee Yusuf anapiga lile accordion au organ, si mnanifahamu? Mikono yake iko hivi, utafikiri alopaka hina, sasa anataka ile hina ikauke isije ikachanganyika. Kwa hiyo saa zote iko hivi yeye. Chukua, nenda, peleka hivi hivi, huyu mbali. Kwa sababu huyu mwisho wa habari atapiga simu sijui KFC walete chakula. Si ndio umemchagua, umemuoa, unalaumu nini sasa? Usikia utalaumu sasa. Ndio umemchagua yeye sasa. Sio tunazungumza hawa wake zetu ambao wanasema kabisa mume wangu mimi chakula nimpikie mwenyewe. Hakubali kabisa mambo ya kupikiwa pikiwa na watoto. Atatuma lakini sio chakula. Chakula fakhri mwanamke nyumbani apike mwenyewe chakula cha mumewe kwa testi anojua mwenyewe. Basi mwanamke kama yule siku moja jaribu kwa asubuhi kufanya shughuli zake, wallahi utachemsha. Utachemsha wallahi, utakutoa lawama tu. Ah, sio umeweka wapi kitu gani? Kitu gani sikioni mimi? Kutwa nzima utakuwa wewe unatoa lawama tu na nyumba yako ile. Tumeelewana eh? Ifike pahala mtu umshukuru mke wako, ni ungwana. Ni ungwana wallahi, ni ungwana. Ifike pahala mtu umshukuru mke wako, nashukuru kwa kunitizamia chakula, kwa kunitengea chakula, kunipikia, kunitizamia wanangu, kutizamia nyumba yangu. Sio mambo madogo. Sio mambo madogo kabisa. Tayib. Kwa hivi watoto hawa vijana walikuwa saba. Anahadithia huyu Ali, Abi Ali anasema tulikuwa vijana saba na hatuna mfanyakazi ila mmoja. Mmoja tu ndo alikuwa mfanyakazi wetu, tena mtoto. Sasa siku moja kama ilivyo mwanadamu, yule mwana maskini akateleza, akafanya jambo ambalo silo, haikuandikwa hapa kwamba akafanya kitu gani. Tumeelewana eh? Labda pengine anampelekea maji, kateleza maskini, kateleza mkono, yamemwagikia. Labda pengine kamwambia ampelekee kitu. Almuhimu ni kwamba kafanya kitu ambacho kakosea. Ndio maana akasema hapa latamaha asgharuna, mdogo wetu akamtwanga kofi. Si tunaelewana? Kamtwanga nini? Kofi. Unajua kuna kupiga kofi, kuna kuwamba makofi. Nitakuwamba makofi wewe. Sijui mnafahamu Kiswahili hichi eh? Kuwamba manake ni kama kuwezeka, manake ni ndo kuwamba makofi. Na kuna kutwanga, nitakutwanga kofi. Ilo kama lile Nabii Musa alimpiga yule kijana kofi moja tu chini, kafilia mbali, kamtwanga kofi. Na ukapata mtu mkono wa mtu mwanamume kama Nabii Musa alikuwa ni mtu mwenye nguvu, mkono wake mkubwa kabisa, akimpiga mtu ule mkono unajaa katika shavu, kamtwanga kofi kijana yule kabirukia. Qalu, maneno yenu, inna lillahi wa inna ilaihi, kofi ile twanga kofi la kweli kweli. Sasa wacha maskhara bana, kamzibua kofi na kuna kuzibua vile vile, nitakuzibua makofi, maana ni kwamba makofi makubwa mpaka mtu anazibuka nini masikio. Kiswahili hicho. Kwa hiyo akamtwanga kofi moja tu, na aliyemtwanga kofi ni yule mdogo wao. Mara nyingi vijana wanakuwa hawana subra, umeelewana? Labda mwingine alikuwa na 30, mwingine 28, 26, yule mdogo labda miaka 17, yule mdogo yule ndo alomtwanga kofi. Ndio maana akasema nini? Wahidun li asgharuna latamaha asgharuna, yule mdogo wetu ndo alomtwanga kofi. Habari zikamfikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatoa amri kwamba mjakazi yule aachwe huru. Mjakazi yule aachwe huru. Kwa nini? Kwa sababu kapigwa bighairi haq. Bighairi haq. Kwa hiyo kafara yake aachwe huru. Sisi tunaelewana hapa? Ehe. Kaonewa kwa kifupi, kadhulumiwa. Cha kufanya nini? Aachwe huru. Hii ni amri ya Mtume. Ndio maana imekuja katika hadithi nyingine ya kuweka wazi maneno haya, akasema kwamba man daraba ghulaman, atakayempiga kijana, ghulaman lahu, kijana wake, haddan, Kwa ajili ya kumtia adabu, lam yatihi, hali ya kuwa hajatenda kosa hilo, au latamahu, au akamwamba makofi, fa inna kafaratuhu an yu'tiqahu, hakika kafara yake ni kumwacha huru. Kafara yake nini? Kumwacha huru. Ndio maana katika hadithi yetu anasema Abi Ali kwamba fa amarana Rasul sallallahu, bwana mtume akaamrisha an nu'tiqaha, kumwacha huru msichana yule, mjakazi yule akaachwa huru. Jamani, tunaelewana eh? Sema mfanyakazi nani? Mfanyakazi kwa maana anafanya kazi za ndani, lakini huyu ni mtumwa. Hapo zamani hapakuwa na kina dada wa kazi kama sasa. Palikuwa na watu wanapatikana vitani, katika vita vya Kiislamu, wanatekwa, wanakuwa hawana amri, na kwa sababu alikuja kwa ajili ya kukuua katika sheria ya Kiislamu, alikuwa kafiri na wewe ni Muislamu, umepigana jihadi, ukamzidi nguvu, ukamkamata. Kiongozi amiri almu'minina, kiongozi wa Kiislamu ndio anatoa amri kwamba sasa hawa watu tuliowateka hawa watakuwa tutawagawa, wewe utachukua huyu, wewe mmoja, wewe wale ndio wanaitwa watumwa. Wanaitwa nani wale? Sio watumwa hao kukamata kamata tu. Naam, kija kazi ndio. Kija kazi kwa maana kwamba ni mwanamke. Kija kazi ni mwanamke Sheikh, au mjakazi ni mwanamke, mtumishi wa kike mjakazi au mtumwa. Lakini tukisema mtumwa inaingia mwanamme na mwanamke, ila tukisema mjakazi inaingia nini? Mwanamke tu. Ehe, hiyo ni maana mojawapo, inawezekana vile vile, lakini hapa imetumika kwamba ni mtumwa wa kike, kama ambavyo tukisema kaja mtwana mmoja huyo, anajulikana mwanamme, anajulikana mwanamme. Mtwana anakwambia kapanda, anaweza akawa ni mtumwa, anaweza siwe mtumwa, lakini ni mwanamme. Umenifahamu eh? Anasema turudie hadithi, anahadithia Abi Ali Suwaid ibn Muqarrin radhiallahu anhu, asema hivi qala laqad ra'aytuni, tulikuwa sisi sab'a sab'atin min bani Muqarrinin, katika familia yetu Bani Muqarrin tulikuwa watu saba sisi. Malana khadimun, na hatukuwa sisi na khadama, hatukuwa na mfanyakazi, hatukuwa na mjakazi, illa wahida, isipokuwa mmoja, mjakazi mmoja tu. Mjakazi huyu latamaha asgharuna, mdogo wetu kamtwanga kofi. Abdul, umefahamu? Mdogo wetu akamtwanga makofi. Yalipotokea mambo haya, habari zikafikishwa kwa bwana Mtume. Bwana Mtume akatoa amri pale pale, fa amarana, Mtume akatoa amri an nu'tiqaha, tumwache huru, tumwache huru. Na ilikuwa wote wameridhia jambo lile, kwa sababu yule mjakazi alikuwa ni wa wote, lakini kwa sababu ya amri ya bwana Mtume ilibidi wote waridhie, hata kama wao sio waliofanya kosa, akafanya mtu mmoja tu, lakini amri ya nani? Ya bwana Mtume. Sallu ala nabi. Sasa hapo unaona namna gani utukufu wa dini kama hii. Watu wako nyumbani kwao, wana mtumwa wao, anawatumikia, anafanya kila kitu, tena watu saba hawana kazi, hawafanyi kazi zaidi ya yule, lakini kwa sababu ya kosa la mtu mmoja, haki ya mtumishi, haki ya mtumishi inatazamwa sana. Leo ulimwengu umekuja haki za wanawake, haki za watoto, haki za nani? Hizi Mwenyezi Mungu ameshatoa zamani katika Qur'an. Wa atu kulla dhi haqqin haqqa, kila mwenye haki apewe haki yake. Hadithi hii inafidisha Kwamba ghaladhu ta'dhib almamluk wal-i'tida'u alayhi, ubaya wa kumadhibisha mtu ambaye umemmiliki na kumfanyia uadui, wanadbu itaqahu, na vile vile kwamba ni sunna inatakiwa mtu kama yule umwache huru, liyakuna kafara, ili iwe ni kafara, an darbihi au ta'dhibihi, kutokana na kule kumpiga kwake au kumwadhibisha. Ndio hadithi inatufundisha hivyo. Na ingelikuwa jambo jepesi sana kama ingelikuwa hawa vijana hawa watumishi wako watatu wanne watano, lakini alikuwa mmoja tu, alikuwa mmoja tu. Lakini kwa sababu ya jambo kubwa lililofanyika la uonevu, imebidi aachwe huru na wakaridhia. Tuende katika hadithi nyingine, hadithi ya Abi Mas'ud.